Mungu akubariki sana mtumishi, na tukutakie kila laheri utakaporejea kule Sumbawanga, tufikishie salamu zetu.
Amina, asante sana. Naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru sana kituo bora kabisa cha NYTV, watumishi wazuri wa Mungu. Nipende kuwatia moyo kwa neno hili. Kazi yenu ni njema sana. Mungu anaiamini, anaifurahia. Yeye amewaweka nyinyi kuwa wasimamizi, msisahau hilo. Kuweni mawakili wazuri sana wa kwake yeye. Ninaamini ninyi ni mashahidi. Watu wengi wanabarikiwa sana na wanamgeukia sana Mungu kupitia huduma hii kubwa ambayo mnaifanya. Ninamtukuza Mungu sana kwa ajili yenu, kwa sababu wakati watu wengi wanatumia mitandao ya kijamii kuharibu watu wengine, hasa kizazi cha kesho ambacho tunakitazamia, ninyi mnatusaidia kuendelea kutengeneza kizazi kizuri ambacho kitalifaa kanisa, kitafaa jamii, kitalifaa na taifa letu zuri la Tanzania na dunia yote kwa ujumla. Mungu awabariki sana. Ninapoongea jambo hili ninamaanisha watu wa Mungu. Tangu walipopandisha shuhuda hizi, nimepokea simu nyingi sana. Nimeona namna ambavyo Mungu anazungumza na watu. Kuna watu wamenipigia simu wanalia, wanasema tumeguswa sana na shuhuda hizi. Nataka nikwambie hivi, Mungu anapomtafuta mtu analiachilia neno lake, anaachilia shuhuda ambazo zimebeba mazingira ya maisha ya mwanadamu kutokana na yale matukio mbalimbali ambayo mtu anayapitia. Kwa hiyo itumie nafasi hii kuchukua kwamba sio kitu cha kawaida, ni Mungu anayatafuta maisha yako kupitia kituo bora kabisa hiki cha matangazo cha NYTV. Ninaweza kusema hivi, tunaishi kwenye nyakati za maarifa mengi kuongezeka. Tunamshukuru Mungu kwamba maarifa yanaongezeka na neno lake linahubiriwa kila mahali. Sasa ni wito wangu kwamba Mungu anatumia gharama hizi kukuita uje kwake. Huu ni wito Mungu anakuita. Angalia, umekaa sebleni unanisikiliza hapa, mwingine umekaa nyumbani chumbani kwako kitandani unanisikiliza, haujaenda popote kutafuta, lakini kwenye simu yako ya kiganjani unanisikiliza huko hapo. Mwingine yuko kwenye gari anatembea, anaangalia hivi, anaona ngoja asikilize. Mungu anamfikia kila mtu kila mahali. Nataka nikwambie, kusudi la Yesu kuja duniani ilikuwa ni kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kwa hiyo unatafutwa kutoka kwenye mazingira mbalimbali ambayo huko. Ninajua watu wengi wananisikiliza, nimewasiliana na watu kutoka nchi jirani Kenya, watu wamenipigia simu, tumezungumza. Nataka nikwambie tena kwamba huu ni wito wa Mungu kwa ajili yako. Mungu anakuita, anakurudisha kwenye mikono yake. Moyo wa Mungu unalia sana na kizazi cha leo. Moyo wa Mungu unalia sana na mwanadamu ambaye ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Moyo wa Mungu unaumia sana namna ambavyo ameupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee, akakubali mateso, akakubali kumwaga damu ili tu kukununua wewe. Ametununua kwa damu, ametununua kwa uhai. Nataka nikukumbushe kwamba Yesu alikuwa na uwezo, aliacha enzi na utukufu mbinguni. Licha ya kuwa alikuwa na mamlaka zote, lakini alikubali aibu, alikubali kudharauliwa, alikubali kupitia mateso mengi kwa ajili yako. Ni wakati wako sasa wa kumpokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hii dunia unayoiona itapita na mambo yake yote. Hapa duniani, wapendwa wangu wazuri mnaonitazama, sisi ni wapitaji. Shuhuda zote ambazo unazisikiliza, kusudi la Mungu ni kukurudisha wewe kwenye nafasi yako.
Hilo ndio kusudi kubwa la Mungu. Ndio maana hata kama mtu ameokoka, lakini ziko changamoto na taabu ambazo anazipitia, kupitia shuhuda Mungu anamrudisha, maana zile changamoto zinamfanya mtu anakata tamaa kabisa, anavunjika moyo kiasi cha kufika hatua ya kusahau kama Mungu yupo. Kwa hiyo Mungu anazitumia shuhuda hizi kumrudisha mwanadamu kwenye nafasi yake. Lakini kwa wewe ambaye hujaokoka, Mungu anayaleta haya kwako ili yakusaidie. Ujue kwamba yuko Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Yuko Mungu ambaye alikuwako kabla ya misingi ya dunia kuwako. Yeye ni Mungu wa pekee sana. Anakupenda, anatamani urudi kwenye mikono yake. Nikurudishe kidogo pale bustani ya Edeni, ukisoma kitabu chako cha Mwanzo. Nenda kasome kwa habari ya Adamu. Utaona namna ambavyo baada ya Adamu kutoka kwenye ile nafasi yake, kwa maana ya kwamba kuharibu yale mahusiano yake mazuri na Mungu, unaona Mungu alienda pale bustanini. Nenda tukasome kitabu chako cha Mwanzo sura ya kwanza, sura ya pili na kuendelea mpaka ile sura ya 4, utakutana na habari za Kaini pale, utaelewa jambo ninalolizungumza. Ninazungumza zile jitihada za Mungu kukurudisha wewe kwenye nafasi ambayo unatakiwa kuwa. Adamu alipokosea pale bustanini pamoja na Eva, unaona Mungu alienda akawa anamuuliza Adamu, Adamu uko wapi? Alikuwa anamuuliza swali la kutaka kurudisha mahusiano, kwamba mwanangu umeenda wapi? Umempata mwalimu yupi mwingine? Mimi ndiye baba yako niliyekuumba kwa mfano wangu. Nimekuumba, nimekuweka hapa. Mimi ni rafiki yako. Akamuuliza uko wapi? Mungu anautafuta moyo wako. Mungu anatamani uelewe kwamba umetoka. Anapokuuliza uko wapi, maana yake anakutafuta. Na nimekwambia Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Hebu itumie nafasi hii kwamba ni heshima ya pekee Mungu amekupa, uyakabidhi maisha yako kwake. Ninarudia tena kusema na mtu mmoja ambaye ananisikiliza ya kwamba Mungu ni halisi, ameyatoa yote haya, anautafuta moyo wako. Kusudi la Mungu kubwa ni kukukomboa wewe, ni kukuokoa wewe kutoka kwenye vifungo. Kama ambavyo umekuwa na maumivu mengi unapoona mtoto wako anaangamia, unatamani kutumia jitihada mbalimbali kuhakikisha mtoto huyo amekuja kwenye mikono yako tena. Ndivyo ambavyo Mungu anatumia jitihada. Hujafikiwa, uko bize, amekuja anataka kuongea nawe kwenye mikutano ya Injili, uko bize kazini, amekupatia simu kiganjani, ameinua watumishi wake wazuri NYTV pamoja na watu wengine ambao anawatumia, wamekuletea neno la Mungu mpaka hapo ulipokaa. Itumie nafasi hii, usimpuuze Mungu kwenye maisha yako. Wewe unayesikiliza ujumbe huu, uchukue kama wa kwako, chukua kama mazungumzo ambayo Mungu anaongea na wewe. Mimi mwenzako nilipomuona Mungu anaweza kila kitu, niliamua kusimama imara. Licha ya kwamba nilikuwa na umri mdogo, lakini ninajua Mungu anaweza kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anasema na moyo ulio tayari kupondeka na kumsikiliza yeye. Ninafahamu kuna mtu unanisikiliza. Inawezekana unanisikiliza lakini huoni mtu wa kukusaidia umpokee Bwana Yesu. Natamani nikuongoze sala ya toba mahali hapa. Na ninapoongea sala hii, yachukue kama ni maneno ya kwako. Ninajua ungeweza kuyasema mwenyewe, lakini mimi ninapokuongoza ni kwa sababu tuko mbali sasa. Lakini nisikilize, maombi hayana umbali. Maombi ni kombola lenye masafa marefu. Mahali popote ulipo Mungu anakutazama na anakusikiliza kile unachokichukulia hatua kwa kile anachosema na moyo wako. Kwa hiyo kama uko hapo unanisikiliza, inawezekana ni mtu ambaye umepita kwenye changamoto nyingi sana, umepoteza tumaini kabisa. Niko hapa kukwambia Yesu anakupenda. Kwa ajili yako aliyatoa maisha yake. Nipo hapa kukwambia Yuko tayari kukukaribisha kwenye ufalme wake. Niko hapa kukwambia Yesu anakupenda. Kuna mtu Mungu anaongea naye. Narudia tena kusema Yesu anakupenda sana. Kubali kumpokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Narudia tena kusema Yesu anakupenda. Wewe ambaye sasa unasema mtumishi wa Mungu, nimesikiliza na ninaona kabisa ninatakiwa kuyasalimisha maisha yangu kwa Bwana wangu Yesu Kristo. Utanifatisha maneno haya, na baada ya maneno haya nitakuombea. Na baada ya maombi nitasema namba yangu ya simu hapa. Alafu kama wewe umeamua kumpa Yesu maisha yako na unahitaji maelekezo kadhaa, unahitaji kujifunza vitu kadhaa, utakuwa na nafasi ya kunipigia simu tukaongea vizuri zaidi. Uko tayari sasa? Bila shaka uko tayari. Utanifuatisha maneno haya. Sema, E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mtoto wako. Ninaomba unipokee. Nimelisikia neno lako. Nimeona jinsi nilivyo, namna ninavyokuhitaji wewe kwenye maisha yangu. Ninaomba unikubali sasa. Niko tayari kugeuka na kukufuata wewe. Ninaomba Bwana ulifute jina langu sasa kwenye kitabu cha hukumu. Ninaomba Mungu uliandike sasa jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Naomba unisaidie kusimama pamoja na wewe. Dhambi isinishinde, majaribu yasinishinde. Nisaidie kukuelewa wewe zaidi. Ninakushukuru Bwana, maana umeyakubali maisha yangu, maana umekubali kunipokea. Asante kwa kuniandika kwenye kitabu cha uzima wa milele. Baba, ninakushukuru. Katika jina la Yesu Kristo, ninaomba na kukuamini wewe. Amen. Sasa ninataka niifanye maombi haya kwa ajili yako. Ninaamini neema ya Mungu itakuwa kubwa kwenye maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu uliye hai. Ninapenda kusema wewe ni halisi kwa sababu nimekuona kwa uhalisia wako. Asante sana kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji huyu ambaye anasikia shuhuda hizi lakini amelisikia neno lako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya baba na mama, kijana na binti pamoja na mtoto huyu aliyeifanya sala hii, aliyekubali kuyakabidhi maisha yake kwako. Bwana Yesu, ninaomba neema yako izidi kuwa nyingi juu ya maisha yake. Mlee na kumtunza sawasawa na mapenzi na kusudi lako. Baba, ninakuamini. Ninajua iko neema kubwa utaiachilia kwenye maisha yake. E Bwana wa mabwana, inawezekana alikata tamaa kwa sababu ya changamoto nyingi, lakini ameamua kukubali kurudi kwako, akiamini kwamba wewe ni Mungu pekee unaweza kumponya magonjwa alionayo, kuondoa misiba mingi alionayo. E Bwana uliye hai, sawasawa na hitaji la mtu huyu anayenitazama mahali hapa, Bwana Yesu, ninaomba umtendee mema. Nguvu yako e Bwana wa mabwana ikatembee kwenye maisha yake. E Mungu wa pekee ambaye unamjua kama ulivyosema na Yeremia ya kwamba kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. E Mungu wa pekee ambaye kabla hajawa hivyo alivyo ulimjua. Mungu, ninaomba msaada wako kwa ajili yake. Fanyika majibu ya maswali mengi aliyo nayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Mungu wa pekee, ninaomba ujidhihirishe. Kama yuko mgonjwa, e Bwana, wakati Na amefanya sala hii Bwana, ninaachilia uponyaji wako katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa yakamwachie. Kansa ninaikausha kwa jina la Yesu. HIV ninaikausha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Homa zote zinazonyanyuka kwenye mwili wake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo akapokee uzima, e Bwana, maana wewe ndiye uzima wa maisha yetu katika jina la Yesu. Baba, ninakuamini wewe. Yuko mwanamke mmoja analia na kizazi chake, analia na mtoto wake ambaye ameshindikana. Baba, hakuna mtu aliyeshindikana kwako. Mungu, angalia mwanamke huyu anavolia. Kama wewe unavyojisikia vibaya kuona mwanadamu anaharibikiwa, Baba, mtendee mema mwanamke huyu ambaye analia kwa ajili ya watoto wake. Mtoto anakunywa pombe, anavuta sigara, anatumia madawa ya kulevya. E Mungu mtakatifu uliye hai, naomba ukutane na mwanamke huyu. Naomba Bwana ukutane na maisha yake. Yuko mwanamke ambaye watoto wake wamekuwa lakini hawamsaidii chochote. Amewalea kwa shida, angetamani Bwana kuona wanafanya chochote kwa ajili yake. Wewe Mungu ni chombo cha mahusiano. Kutana na mwanamke huyu Bwana, kutana na mwanamke huyu we Bwana uliye hai. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yuko binti mmoja ananitazama mahali hapa, amekuwa akiomba mume kwa muda mrefu. E Mungu wa pekee uliye hai, dhambi isimshinde binti huyu katika jina la Yesu Kristo. Ile hali ya kutenda dhambi kwa ajili ya kukata tamaa ninaikataa kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, mtoke kwa kumupa mume, maana hilo ndilo hitaji alilo nalo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Kuna mwanaume mmoja amekosa kazi kwa muda mrefu, anatamani Bwana kupata kazi. Kama neno lako linavyosema, mwanaume ni kichwa, kuna vitu anatamani angevifanya. Mungu, ninaomba fungua milango, fungua milango. Wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe. Raba babo shanda ratora na mosekete rebobobo sakarama kitora na mosaya. We Mungu wa pekee uliye hai, ninakusihi Bwana wa mabwana. Yuko mwanamke mmoja anapitia changamoto kwenye ndoa yake. Mungu, ninaomba ukutane na ndoa hii. Bwana Yesu, ninakusihi wewe unayeona mbali Bwana, unayachunguza maisha yetu. Ninakusihi Bwana wa mabwana katika jina la Yesu Kristo. Rikora masanda ratora baba bosaka. Yuko mwanaume mmoja ananitazama mahali hapa Baba, amekosa kibali kabisa kazini kwake. Atafanya nini Mungu uliye hai? Wewe ni Mungu unayeweza kutupa kibali Bwana. Riko raba baba bose ketere bosanda ratora na bosaka. Bwana, ninakusihi sasa, mtendee mema baba huyu. Amekata tamaa mno, haelewi kabisa Bwana. Amefanyiwa hila kazini, amesingiziwa. Riko rama seketere bosaka ratora na bosaka rito rababa bosaka rama sikita. Wewe ni Mungu wa haki. Mungu nasema wewe ni wa haki. Mungu wangu nasema wewe ni halisi. Mtendee mema mwanaume huyu Bwana. Mtokee, anataka kusomesha watoto wake. Ni baba ambaye anauguza ndugu zake. Naomba umtendee mema katika jina la Yesu Kristo. Riko rabababo seketere bosanda ratora na bosaka rabababo seketere bosaka. Yuko mwanamke mmoja anaitwa Tasa Rando Tarana Bokuri Tarababa Bosaya. Nimekuona Bwana ukiwapa watu watoto. Mungu, ninaomba umtendee mwanamke huyu mema kwa kumpa mtoto. Baba, isaidie hii familia kwa kuwajalia neema ya kupata watoto katika jina la Yesu Kristo.
Baba, ninakuamini wewe. Yuko yule mtu ambaye amepoza, hawezi kuinuka hapo alipokaa, amepoteza tumaini kabisa. Maana hata wanaomuuguza wamechoka, wamechoka kumhudumia, maana imekuwa ni muda mrefu. Wewe Mungu uliyewatumia wakina Petro kumuinua yule kiwete kwenye ule mlango wa hekalu ule mzuri. Rabababa retora na mose ketere kotarandara babo sikitaratora na mosaya yekora masikitaratora bababa rikori torandara maseketere mosaya. Muinue Bwana, muinue, wewe ni Mungu. Muinue Baba, muinue wewe Mungu wa pekee. Ponya Bwana, ganga yekerebo shandara baba. Tumaini liko kwako e Bwana, kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Kwa kupigwa kwako Mungu wa pekee tumepona. Adhabu ya amani yetu ulichukua wewe. Wewe ndiye mfalme wa amani. Mungu, ninakusiachilia neema ya uponyaji. Ramakuterene bosaka rabababo sikita randorebo shandaratora na mosaya. Baba yangu, ninakuamini. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa kuwa kuna jambo unalifanya. Yesu, ninakuamini. Yesu, ninakuamini kwa ajili ya dunia yote. Yesu, ninakuamini kwa ajili ya dunia yote. Yesu, nakuamini kwa ajili ya wanadamu wote. Haujawahi chagua rangi wala kabila. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili wote, makabila yote, watu wote ni wa kwako Baba. Baba, watu wote ni wa kwako, watende mema. Watende mema Bwana, watende mema watu hawa, watende mema. Mungu, ninakuamini wewe ni halisi, watende mema. Kuna mtu ameuza mali zake kwa ajili ya kutafuta matibabu, kama yule mwanamke aliyetokwa na damu muda wa miaka 12. Ametangatanga huku na huku Baba, anatafuta usalama wa maisha yake. Amefika mahali amechoka, anasema haiwezekani tena. Yuko mtu anasubiri kufa, amekata tamaa kabisa. Rikora baba bosandara tora babori kikiki. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, kumbuke umtende mema. Usikubali kujiua, usikubali kuvunjika moyo. Wewe unayenitazama, Mungu yupo. Niko hapa kukwambia Mungu yupo, usikate tamaa. Badilisha maamuzi ambayo unayachukua, hayo sio maamuzi sahihi. Mungu anasema na moyo wako sahihi, usikate tamaa. Kwa nini unataka kujiua? Kwa nini unataka kujiua? Tafadhali usijiue. Usijiue, Mungu ni halisi. Anakupenda, ni baba yako. Hata kama moyo wako umeinama, inuka tena kwa jina la Yesu aliye hai. Tiwa nguvu tena kwa jina la Yesu aliye hai. Yeye ni daktari bingwa sana wa moyo wa mwanadamu. Anaweza kukusaidia. Usivunjike moyo, inuka tena. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Nakwambia ni Mungu wa ajabu, anaweza. Usikate tamaa. Nimemuona akiniokoa kwenye vita kali sana. Kuna wakati na mimi nilikata tamaa kama wewe, nikaona kuishi sio kitu. Roho Mtakatifu anaongea na mtu. Inuka, Mungu yupo. Inuka, yupo. Alinitoa mimi kwenye shimo. Kuna wakati nilichoka nikaamua kwenda kujitupia kwenye mto. Nakwambia aliniokoa, amelituma neno ili nikupe likusaidie, anaweza.
Anaweza, anaweza sana ni Mungu. Ule wakati wachawi walitumwa kuja kuniua, alisimama kunitetea. Nakwambia hayuko tayari kuona unakufa katika hali hiyo. Bwana akupe neema ya kuinuka tena. Bwana akupe neema ya kusimama tena. Katika jina la Mungu Baba, jina la Mungu Mwana, jina la Mungu Roho Mtakatifu. Mungu, ninakushukuru kwa kuwa liko jambo jipya limefanyika wakati huu, katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana wewe ambaye umeifuatisha sala hii. Lakini Mungu akubariki pia wewe ambaye katika maombi haya ambayo Roho Mtakatifu amenisukuma kuomba mahali hapa, ni wewe ambaye Mungu alikuwa anautafuta moyo wako. Mungu akubariki sana. Inawezekana unatamani kusema sasa kwamba Mungu alikuwa anasema na mimi na nimesikia, na jambo hili ni kwa ajili yangu kabisa. Labda umeamua kumpa Yesu maisha yako, unatamani kujifunza zaidi, ama unao ushuhuda na unahitaji maombezi zaidi. Niko hapa kukutajia namba yangu ya simu. Ninaomba ujiandae, ninahitaja namba hii: 0763 35 85 44. Ninarudia tena 0763 35 85 44. Ninapatikana kwa namba hiyo. Karibu sana. Kama kutakuwa kitu ambacho unahitaji tushare kwa pamoja, ninaamini kwa neema ya Bwana Mungu atatusaidia, atatuhudumia mimi pamoja na wewe. Asante sana kwa kunitazama na kunisikiliza. Mungu akubariki sana. Ni maombi yangu kwa Bwana akujalie neema ya kuwa na mwisho mwema. Amina. Mungu awabariki sana.
Peruzi na NYTV kiganjani mwako sasa. Je, unao mkasa ama simulizi ya kusisimua na hujui ni wapi pa kuisimulia? Waone NYTV ni chaneli bora kabisa ya kuvumbua visa na mikasa kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania na nje ya nchi. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, usisite kubonyeza alama nyekundu na kusubscribe, kisha bonyeza kitufe cha kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuhabarishwa na NYTV. Unangoja nini sasa? NYTV ni chaneli bora kabisa Tanzania, na kwa mawasiliano zaidi waweza kupiga simu zifuatazo: 0712 45 52 52 au 0688 13 19 14. Ili kupata habari za uhakika ni NYTV pekee.
NYTV ni chombo bora cha Bwana.